Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi.
Alimamu Lhusein alayhi salam alipambana na udhalili na natija yake ilikuwa ni ushindi. Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisai alalamin, sallallahu alayka ya aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Lam ansa idh taraka almadinata warida la maa madyana bal najia dimai. Qad kana Musa walmaniyatu qad danat jaatuhu mashiyatan ala istihyai, walahu tajalla Allahu jalla jalaluhu fi turi wadi tafi la Sinai, wa hunaka kharra wa kullu udwin kad ghada minhu alkalimu mukallama alahshai. Ya ayuha an-naba'u al-azimu ya Ali, ilayka fi ibnayka minni a'zama al-anba'i. Lam ansa idh taraka almadinata warida, sintomsahau Husain wakati alipoondoka Madina anaelekea katika ardhi ya Karbala, wala haelekei kwenye msafara wa kunywa maji, kwenye msafara wa furaha, bali anaelekea kwenye msafara wa kumwaga damu. Musa alayhi salam alipokimbia mji wake na kutoka mjini kwake, yeye alielekea kwenye maji na akapata msaada, na mwisho akajiwa ni binti na ikawa ni sababu ya yeye kuozeshwa, na mwisho Mungu akadhihiri katika Jabali Sina. Lakini msafara wa Husain ibn Ali, msafara wa Abu Abdullah al-Husain ulikuwa ni msafara sio wa kwenda kunywa maji, ulikuwa ni msafara wa kwenda kumwaga damu. Lakini si hivyo tu, bali kama Mungu alidhihirisha nguvu zake kwenye mlima wa Sina siku ya Karbala, Mungu alionyesha uwezo wake katika ardhi ya Karbala. Kama Mungu alimsemesha Musa katika msafara wake kwenye ardhi ya Sina, basi viungo vya Hussein vilikatwakatwa katika ardhi ya Karbala, ndiyo vikawa vinavyosema na wala si Mungu kumsemesha.
Ya ayuha nabau ladhimu ya Ali ilaika fi ibnaika minni a'zama al-anbai inna alladhaini tasarraa yaqiyanika al-armaha fi siffina lilhaijai faakhadhta fi adudayhima tuthnihima a'amma amamaka min adhimi balai. La ilaha illa Allah. Dha qadhifun kabidan lahu qita'a wa dha fi Karbala muqatta'u al-a'dha'i. Ewe Ali, ewe Amiri lmuminina, ambaye ni habari kubwa. Ali, leo nakupa pole watoto wako wawili ambao siku ya Siffin ndio walikuwa mstari wa mbele kwenye kukutetea wewe. Watoto wako wawili hao leo wote wana habari nzito za kuhuzunisha na za kutisha. Mmoja dha qadhifun kabidan lahu qitaa, mtoto wako mmoja katika hao wawili amepewa sumu, akawa anatapika vipande vya nyama kutoka tumboni mwake. Lakini mwingine wadha fi Karbala muqatta'u al-a'dha'i, mwingine yuko katika ardhi ya Karbala ameuawa, na watu hawakutosheka na kumuua tu, bal muqatta'u al-a'dha'i, na viungo vyake vimekatwakatwa. Mulqan ala waj'i as-sa'idi mujarradan fi fityatin bidhi lwujuhi wadai, bidhi lwujuhi widai. Yuko chini ya ardhi, yuko kwenye mchanga, yuko na gurupu la vijana waliokatwakatwa na kuchinjwa, wote ukiwaona sura zao zinapendeza na utasema ni watu watakatifu. Tilka alwujuhu almushriqati kaannaha alaqmaru tasbahu fi ghadiri dimai. Kiwaona watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume waliouawa pale, utasema ni kama vile nyota, nyuso zao zinavyong'ara utasema ni kama vile mwezi ambao unaogelea katika maji ya damu. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa kila anapomuangalia al-Imamu al-Husain, alikuwa kila anapomuona Husain alikuwa akilia, machozi yakimtoka. Wakati mwingine alikuwa anamwambia Imam Ali, Ali, mzuie Husaini asije kwangu, mzuie Husaini asije. Wakati Mtume anamwambia Ali maneno hayo, machozi yanamtirizika kutoka kwenye macho yake. Siku moja Al-Imamu Al-Husain mwenyewe akamuuliza Mtume, akamwambia, kwa nini kila unaponiona unanibusu, unanionea huruma, lakini si hivyo tu, halafu unalia, unatoa machozi, kwa nini? Kwa nini unalia? Mtume anamwambia Hussein, mwanangu, kwa nini nsilie? Hussein, kwa nini nsitoke na machozi wakati mimi ninapokubusu, sehemu ninazokubusu ni sehemu ambazo panga pamoja na pinde, sehemu hizo ndio zitakazopigwa, ndio zitakazoshambuliwa. Mimi ninakubusu sehemu ambazo zitashambuliwa, na kubusu sehemu ambazo panga ndio zitapita. Siku moja Mtume yuko juu ya mimbar, Anahutubu, Husaini akawa anaingia. Alipofika kwenye kizingiti, Alimamu Lhusein akakungua, akaanguka chini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akakata hutuba yake ya Ijumaa, akashuka kutoka kwenye mimbar, akenda mpaka pale alipoanguka Husein, akenda akamchukua Husein akamuweka kwenye kifua chake, alafu akapanda naye kwenye mimbar. Alafu angalia alivyowaeleza watu maneno ya kusikitisha na kuhuzunisha, maneno ambayo hatutoyasahau katika maisha yetu. Akawaambia watu, naombeni msinilaumu kuhusiana na Huseini alipoanguka, kwa sababu Huseini alipoanguka nilidhania kwamba moyo wangu, pande la moyo wangu ndio limeanguka chini ardhini, ndio maana nimeshindwa kuvumilia, nimeondoka, nimekwenda kumuondoa Huseini pale chini. Ndugu zangu Mashia, ndugu zangu wafuasi wa Ahlul Bait, ndugu zangu Waislamu mnaowapenda masahaba na masharifu, Mtume hali yake ingekuwa vipi siku ya Karbala, wakati Alimamu Lhusaini alipopambana akawa hawezi kupambana, akaanguka kutoka juu ya farasi mpaka chini ya ardhini. Unaona Mtume angekuwa katika hali gani siku hiyo? Mtume alivyokuwa akimpenda Alimamu Lhusain, wakati mwingine usiku anapita kwenye nyumba ya Fatima, akimsikia Hoseni analia, anagonga mlango, anamwambia Fatima, naomba umnyamaze Huseini, mnyamazishe Huseini, mimi sipendi kumsikia Huseini akilia. Huseini anapolia mimi ninaudhika, nakosa amani. Ya laita aina rasulillahi nadhiratun ra'sa al-Husaini ala al-usali mashhura wa jismuhu nasajat hauja riyahi lahu thawban biqani dami al-awdaji mazrura in yabqa mulqan bila dafnin fa inna lahu qabran biahshai man walahu mahfura. Natamani lau Mtume angekuwa hai akawa anamwangalia Hussein baada ya kuuawa, amekatwa kichwa. La ilaha illa Allah. Kichwa cha nani? Kichwa cha sahaba wa Mtume. Kichwa cha nani? Kichwa cha mtoto wa Mtume. Kichwa cha nani? Kichwa cha kipenzi cha Mtume. Natamani Mtume angekuwa hai akakiona hiki kichwa kimetundikwa katika mti, kimetundikwa katika fumo, kimetundikwa katika mshare, kinabebwa. Natamani Mtume ungekuwa uko hai ukamuona Hussein yupo chini ardhini, ukamuona Hussein yuko chini ardhini, damu zimemtapakaa, hana sanda ya kumstiri. Sanda iliyostiri damu zake ni upepo wa Karbala pamoja na vumbi la ardhi ya Karbala. Natamani ya Rasulullah Ungekuwa uko hai ukamuona Husaini katika hali hiyo. Lakini ndugu zangu mnaompenda Husaini, na waambieni, in yabqa mulkan bila dafnin, kama Husaini alibakia ardhini hakuna mtu wa kumzika, fa inna lahu qabran fi ahshai man walahu mahfura. Yoyote anayempenda Husaini, naamini ndani ya kifua chake ndani ya moyo wake kaburi la Husaini lipo, kama alibakia pale Karbala siku tatu basi na mtu wa kumzika. Baadhi ya maulama wanasema Zainab alayha salam siku ya Ashura alipotoka kutoka kwenye hema, Husaini tayari yuko kule amekwisha uawa, hajiwezi. Wanasema alimuona Mtume sallallahu alayhi wa ali amesimama mbele yake, Husaini yuko pale chini, Mtume amesimama. Akampata Mtume amekamata ndevu zake takatifu. Hapa ndipo Zainab aliposimama akamwangalia babu yake Mtume, akapiga kelele, akawa anasema ya jadda, ewe babu yangu, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, hadha Husainun bil arai muqatta'u la adai, huyu hapa unayemuona ni Husaini. Ya jadda, babu, ya Rasulallah, ewe Mtume, huyu aliyekuwa hapa Husainu kabila ara, Husaini wako yuko jangwani, muqatta'u al-a'dha'i, viungo vyake vyote vimekatwakatwa. Lakini babu, si hivyo tu, mahazuza rasi min alqana, kichwa chake kimekatwa na amekatiwa kuanzia kwenye kisogo. Ya jadda, babu, nyanyuka umwangalie Husaini alivyochinjwa kando kando ya mto Furati. Babu, nyanyuka uangalie wajukuu zako hali waliokuwa nayo. Ya jaddi, babu, nyanyuka umwangalie Husaini amechinjwa, ameuawa na mdomo wake hakuna mtu wa kuuziba. Babu, nyanyuka umwangalie Husaini hali iliyomkumba. Abdallah ibn Abbas radhiyallahu anhu, siku ya 10 ya Ashura yuko katika hali ya mtu ambaye amelala na mtu ambaye yuko macho. Akamuona Mtume sallallahu alayhi wa ali, Mtume nywele zimemtimka, vumbi limemjaa kwenye kichwa chake, vumbi limeenea mpaka kwenye ndevu takatifu za Mtume. Anasema Ibn Abbas, nikawa mimi namfuta Mtume vumbi alilokuwa nalo kwenye kidevu chake na kwenye kichwa chake, alafu huku ninasema, namwambia Mtume, ya Rasulallah, mbona ninakuona huko katika hali hii? Mbona umejiachia hivi? Mbona umejiacha una vumbi, huna usafi wowote? Mtume akasema, ya Ibn Abbas, ewe Ibn Abbas, muda sio mrefu mwanangu Husaini ameuawa katika ardhi ya Karbala. La ilaha illa Allah. Ummu Salama siku ya Ashura baada ya dhuhuri anasema, nilimuona Mtume yuko katika hali hiyo usingizini, nikamuuliza Mtume, mbona ninakuona katika hali hii? Ummu Salama, Mtume akamwambia Ummu Salama, muda sio mrefu mwanangu Husaini ameuawa. Ummu Salama haraka akenda kwenye ile chupa ambayo alipewa udongo wa Karbala uhafidhi. Asema alipofika akaupata udongo ule umebadilika, imekuwa ni pande la damu. Ummu Salama akaanza kulia, akapiga kelele, akawa anasema wa walada, Ewe mwanangu wa Husaina, ewe Husaini wangu. Tabkika aini sayyidi ya Aba Abdillah, la liajli mathubatin lakinnama aini liajlika bakiya, tabtallu minkum Karbala bidamin wala tabtallu minni bidumu'i ljariya. Ansat raziyatukum ansat raziyatukum razayana allati salafat. Ya Husain. Tabkika aini sayyidi Husaini, nakulilia kwa sababu ya jambo kubwa lilokuwa umelibeba, jambo la kuunusuru Uislamu na dini ya Muhammad, na kulilia kwa ajili ya hilo, na nitaendelea Husaini kukulilia. Karbala, ardhi ya Karbala imejaa damu zenu Ahlul Bait, lakini bado machozi ninayoyatoa hayatoshi kulingana na yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Ya Husain, ya ahla baiti Rasulillah, enyi watu wa nyumba ya Mtume, yaliyowakumbeni katika ardhi ya Karbala hatutoyasahau hata siku moja, na misiba yote inayotukumba katika maisha haiwezi kufikia msiba wa Karbala. Ansat raziyatukum razayana allati salafat wa hawanat arrazaya alatiya. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin aya munqalabin yanqalibun, wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ilahi a'azuma albala wa bariha alkhafa. وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء، وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. صل على محمد وآل محمد. أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا. فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا. فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.